Kwa moja. Kwanza ni mchezo wa namna gani, na je, matokeo haya umeridhika nayo?
Ya, nimeridhika nayo kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kikatili sana. Unaweza ukawa dakika zote 80 kiwanjani unacheza vizuri, ukafanya kosa moja, wapinzani wakakuadhibu dakika za mwishoni. Ndio kilichokuwa kimetokea leo. Kuhusu matokeo, kupata pointi moja ugenini si haba. Na ukiangalia nature ya kundi letu, Mazembe saizi bado amebaki na tatu, Monastir tayari ana saba, sisi tayari tumeongeza moja kwenye tatu zetu zile za tulizopata pointi tatu dhidi ya Mazembe. Kwa hiyo tuna pointi nne so far, tunaendelea bado kusalia wa pili kwenye grupu. Kwa hiyo bado tuko kwenye nafasi nzuri. As long as Bamako watakuja tutacheza nao kiwanjani kwetu na mpira wao tunauona hawana mpira mkubwa, ila ni bahati tu leo ilikuwa upande wao kupata hiyo draw. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa na wao matumaini yao kufuzu kwenye group yameshapotea. Maana mechi ya leo walikuwa we must win ili wao waweze kwenda kuanza kufikiria kama wataweza kufuzu group stage. Kwa kwao sio advantage sana au sio disadvantage sana, lakini kwa kwetu sisi tunatoka vichwa chini, lakini pointi moja si haba ndugu zangu. Kwa hiyo mwalimu atakuja, mwalimu Nabi, mechi ya nyumbani. Unajua kwenye michezo kama hii ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, mechi hii unaziamulia nyumbani kwako. Angalau unapata draw moja ugenini kwenye mechi tatu, ndo kilichofanyika leo, tumepata draw. Kwa hiyo pointi moja si haba kama nilivyokuambia.
Kwa unapotazama Yanga wamekuwa wakifunga magoli yale yale, magoli ya vichwa, set pieces, unadhani changamoto hasa iko wapi?
Changamoto sio Yanga tu, ni karibu timu zote za Tanzania. Bado tuna shida sana kwenye set pieces. Kwanzia hebu angalia goli tulilofungwa. Yaani mpiga cross ile kwenye kona kule tayari ashapiga mpira backline pale tayari bado hata wajaambizana wafanye nini. Kwa hiyo bado sana tunahitaji kutafuta somo zito sana, kutafuta wataalamu kama wenzetu tunaona Mamelodi wako busy wanaajiri mpaka wataalamu wa set pieces. Kwa hiyo hivyo ndo matatizo ambayo mimi nikiona set pieces kwa saizi kwenye timu yangu, iwe timu ya taifa iwe timu yangu ya Yanga Afrika, naona kuna hatari inakuja. Hata mimi by the time Mauya anapiga back pass mpira unakuwa kona, nilikuwa najua tayari ni mpira wa hatari. Wenzetu dakika za mwisho wanahitaji hata draw. Nikasema set pieces jinsi tulivyo. Naangalia Diarra. Diarra anakuja kushtuka mpira umepigwa unatoka nyavuni. Kwa hiyo set pieces bado tuna shida mzee. Yaani bado tuna shida sana kwenye set pieces.
Matokeo hayo unadhani bado yanaendelea kuwapa Yanga nafasi ya kufuzu, kwa sababu ukiangalia bado na mchezo dhidi ya TP Mazembe ambaye ndio mpinzani wenu wa karibu, anawafukuzia kwenye ile nafasi walau hata ya pili, kwa sababu US Monastir tayari ameshaonyesha uwezo wake kwamba yeye ni giant kwenye group.
Ya, unajua mechi ya leo ya TP Mazembe na US Monastir kidogo inashusha haweni, hata kama tungepoteza pia nisingelaumu, bado matumaini ningekuwepo nayo. Kwa hiyo mwisho wa siku kundi ni gumu, lakini mwisho wa siku lazima we must qualify kwenda quarter final, kwa sababu nature ya team tayari tushapata pointi tatu nyumbani kwetu kwenye mechi ya kwanza, tujapoteza mechi nyumbani. Mechi ya tatu kwenye kundi ni mechi ya tatu, tayari tuna pointi nne. Tumefungwa away moja, tumedraw, alafu tumeshinda nyumbani. Kwa hiyo kuna mechi mbili nyumbani za kujitetea, alafu kuna ile mechi pia ya TP Mazembe. Kwa hiyo it determine TP Mazembe atakuwa katika hali gani kwenye ile mechi ya mwisho. Kwa hiyo tunaweza tukasubiri mpaka mechi ya mwisho tutafute draw au tutafute magoli kadhaa ili tuweze kuqualify. Lakini kuhusu matumaini kufa, bado matumaini hayajafa kwa sababu Mazembe bado amepoteza mchezo wa leo. Kwa hiyo Monastir kajiweka vizuri sana, afu katuacha watu wawili tujitafute hapo katikati. Na mwisho wa siku sisi ndo tunakuwa favorite kupewa nafasi kubwa kufuzu kwenye group. Kwa hiyo zipo karibu takriban mechi tatu. Kwenye mechi tatu mimi nina mbili nyumbani ambazo ni pointi sita. Sita ukijumlisha na nne zinakuwa 10. Nature ya Afrika makundi yote, klabu bingwa na kombe la shirikisho, pointi 10 zinaweza zikakufanya ukaqualify kwenda stage nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaweka focus kwenye mechi zetu za nyumbani kabla hata hiyo mechi ya TP Mazembe. As long as tushacheza na TP Mazembe, pointi zetu za nyumbani za TP Mazembe tayari ziko secured. Kwa hiyo tutajipanga. Bamako sio hawana mpira wa kutisha kiivo, Monastir pia hawana mpira wa kutisha kiivo. Wanaweza wakaja okay fine, wanaweza wakapata draw, sisi tukashinda dhidi ya Bamako hapa nyumbani kwetu, tukaenda kutafuta draw dhidi ya Mazembe na mwisho wa siku tutaqualify. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo ndo mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi si niko tofauti kidogo na watu wanaoshangaa kuhusu sijui goli kuchomolewa matumaini yapi. Mimi matumaini bado yapo tokea mchana tu mechi ilivyoisha TP Mazembe, matumaini nilikuwa ninayo bado kwenye group stage kwamba nitaqualify.
Kwa unapotazama unadhani sababu ya Khalid Aucho pia ni moja ya sababu Yanga kiungo cha kati cha Yanga kuzidiwa?
Hapana, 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 kwa sababu unajua leo mimi kwenye mechi ya Monastir nililaumu sana kuanzia kikosi kilivyotoka, lakini leo kuanzia kwenye kikosi, kwenye beki yuko mtu mmoja Lomalisa, mchezaji mzuri, kapteni aliyokuwa kwenye ile timu kwenye mechi ya leo Mwamnyeto. Mwamnyeto kila tukio linatoka anakuwa reacted. Kwa hiyo mechi ya leo kuanzia kikosi kilivyotoka nilikuwa na imani nacho mpaka mwenendo kiwanjani, tunavyopata chansi tunashindwa tu kuconvert kuwa magoli. Goli la Fiston Mayele lamrudishia confidence, alikuwa hajafunga muda mrefu. Kwa hiyo mwisho wa siku bado mimi na matumaini, yani bado matumaini yapo mzee.
Lakini kusema kwamba eti Aucho alitoka tukaathirika, Aucho kutoka kwake sawa kumepunguza ile pesi ya timu, lakini bado waliokuwa kiwanjani waliofa kitu bora. Ndio maana Aucho ametoka kipindi bado tuko bila bila, lakini kwenye kipindi cha pili tukapata goli. Kwa hiyo hata Aucho alivyokuwa hayupo kwenye field kiwanjani tulipata goli. Kwa hiyo sidhani kama substitution Aucho imeathiri kwamba kitu chochote, na sidhani kama mechi kwa mfano zile dakika za nyongeza zisingeongezwa mechi ingeisha. Sidhani kama hata ungefikiria kama kulikuwa kuna substitution ya Aucho alivyopata injury kwenye zile dakika za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza. Kwa hiyo sidhani kama Aucho ameuathiri mchezo mzee.
Bana, shukrani sana.
Shukrani.